Jioni, na sasa tunaleta taarifa kuhusu mzee wa kazi, babu kubwa mwenyewe. Watoto wanamuita mzee wa Corona, watu wazima wanamsema ama wanamuita Kagwe Special. Sasa waziri wa afya Mutahi Kagwe amefichua au amesifia kwamba siku 100 za Corona humu nchini zimekuwa ni safari ndefu sana kwa taifa hili, lakini anakiri kwamba pamoja na changamoto zote zilizoko, ufisadi ni jambo jingine ambalo bila shaka wizara yake inakabiliana nayo. Sasa mwandishi wetu nani huyu, mbona jina lake linanitoka hapa, Charity Mwangi amekutana naye na kuzungumza naye na kutathmini safari hiyo ya siku 100, na hii hapa taarifa yake.
This is the one who sings Mimi Siwezi.
Ni waziri mwenye kibarua kigumu nyakati hizi, lakini amedhihirisha ukakamavu katika kutimiza wajibu wake. Ucheshi unaotokana na taarifa zake haujampita. Yeye huchukua kila fursa kuelimisha Wakenya wakati huu wa janga la Corona.
I laugh like everybody else. I sing along. You know, when you say I can get it, I can get it. I just go along. And when they propose there's a new meal, they call a Kagwe special. I go someplace and order it as well. I mean,
Alichukua mamlaka katika Wizara ya Afya takriban wiki mbili kabla ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya Corona kuripotiwa nchini.
Nobody knew how to deal with this, and there was nobody else to copy from.
Anasema kuwa janga la COVID-19 halijakuwa rahisi kutatua au hata kueleweka.
It's been a very steep learning curve. 24/7. There is no time to relax. Fortunately for me, I have got a very strong team.
Anakiri changamoto ipo hasa miongoni mwa wananchi wanaopuuza maagizo.
Frustrating is only one thing, because frustrating is me, is an individual getting frustrated. Scary is because of what you can see as the lost opportunities and the cost to the community thereof.
Lakini ufisadi katika Wizara ya Afya unaonekana kutatiza kazi yake. Wanaoendeleza ufisadi wanafanya hivyo bila kuogopa adhabu au sheria.
How does somebody walk from the streets, go to the Ministry of Health, sit somewhere in a boardroom, and do a deal with somebody and sign a contract as if they are officials at the Ministry of Health? Where on earth, except in the movies, does something like that happen? People walking around there, they have no job. Their job is to come and collect a voucher from this office, take it to that office, take it to that office, take it to that office, then come and give you the voucher and you pay them.
Waziri Kagwe ameshikilia nyadhifa tofauti hapo awali, lakini kibarua kilicho mbele yake kinahitaji ujasiri wa aina yake.
It's difficult. Corruption fights back, and it fights back vehemently. So we are there, and we are not retreating.
Charity Mwangi, NTV, Nairobi.